Mpenzi wa Yesu Kristo, watazamaji wa kila eneo kule uliko, kuanzia leo umeruhusiwa kutuma sadaka yako kupitia hayo maandishi hayo. Utaona namna ya kutuma sadaka yako. Kuanzia leo umefunguliwa jambo hilo, maana lazima mabadiliko ya kutokea. Ni majira ambayo lazima maisha yako yatokee mabadiliko, upende usipende. Na mabadiliko haya yanasema lazima ni utukufu hadi utukufu.
Amen. Amen.
Nikwambie, kila kitu kimewekwa katika majira yake na muda wake. Kuna muda wa kulia, kuna muda wa furaha. Lakini si kwa ajili ya kulia hapa. Niko kuambia ni majira tu ndiyo yanaongea. Kama unaona una pesa mfukoni, lakini mimi sizungumzie kuhusu pesa mfukoni kwa sababu hilo ni wazo la kimaskini. Maskini anawaza pesa. Mtu yeyote aliye na neema ya Kristo Yesu, ya utajiri wa Kristo Yesu, anawaza cha kufanya na pesa, kwa sababu pesa hufuata kile unachotakiwa kufanya. Ndio maana Mungu anakupa maono, hakupi pesa. Kwa hivyo akishakupa maono, anataka yale maono ukishayaona, anataka katika hayo maono uanze kufuatilia haya matatu uwe nayo. Inaeleweka? Nisomee haraka Mhubiri 2:24. Kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia. Anakuridhiaje? Anakupa neno. Neno lile limebeba fungu lote la maisha yako. Anapokuja kwa Yeremia anamwambia, nimekuchagua wewe, nimekuita wewe, kabla hujawa tumboni mama yako, kabla hujawa tumboni mama yako nilishakujua. Na ulipoingia tumboni mama yako nilikutakasa, najua kiuno ulichotokea na tumbo uliopoingia sio tumbo la wewe kuwa nabii wangu, lakini nilishakuchagua kuwa nabii wangu kabla hujawa tumboni mama yako. Na ulipokuwa tumboni mama yako nalikutakasa, nalikutenga ili uwe nabii wangu wa kimataifa. Yeremia akaanza kusema mimi ni mtoto. Akamwambia, nani amekwambia wewe ni mtoto? Maana mimi siongei na watoto, naongea na watu ambao nimewapa kusudi langu. Haijalishi umri wao wa damu na nyama, mimi naangalia kusudi langu litakalowafanya kuwa wakubwa. Maana ukiwa na kusudi langu kalitii, kokote kaenda lazima ukubalike, na ukikataa wewe ni kwa hasara yao. Ndio maana Yesu sasa ananiambia, anasema watu wote watakaonipokea mimi wamempokea yeye, watakaonisikiliza mimi wanamsikiliza yeye, wananikataa mimi wamemkataa yeye.
Amen.
Ndivyo anavyosema katika Luka 10 mstari wa 16. Lakini huyu ambaye amemridhia amempa kuokoka. Sio watu wote wameokoka, lakini mtu yeyote ambaye ameokoka ameingizwa katika ufalme wa Yesu Kristo na Baba mwenyewe, na Baba ameshamstahilisha kupokea sehemu ya urithi ya watakatifu. Kuna mtu akitoka hapa baada ya kushiriki, sehemu ya urithi ya watakatifu itaonekana dhahiri shahiri katika maisha yake. Kwa hivyo anasema huyu aliyeridhiwa akaokoka, akahamishwa katika nguvu za giza, akahamishwa, yani akaokolewa na katika nguvu za giza, akahamishwa na akaingizwa katika ufalme wa nuru wa mwana wa pendo lake, wa pendo lake. Niko katika ufalme, nimo katika ufalme wa mwana wa pendo lake, siko kwenye dini ya Ukristo. Kwa hivyo nikishaitwa hivyo kama Yeremia, nachotakiwa kufanya, natakiwa ni kumwamini huyo Mungu anachokisema. Maana katika Luka 1:45 anasema heri yeye anayesadiki yale ameambiwa na Bwana, maana yatatokea. Kuna jambo Bwana atakuhimiza siku ya leo ufanye katika nyumba yako, kushiriki meza ya Bwana na watu wa familia yako. Kuna kitu kitatokea ambacho muda mrefu hakijawahi kutokea, lakini majira yake yatokea. Katika dunia nzima, sijui katika dunia nzima, lakini ninachotaka kuamini ni kwamba inawezekana sisi ndio wa kwanza kukupa divai na mkate upeleke nyumbani ili ushiriki na watu wa nyumbani, kwa sababu kila mambo matatu yataondoka. Mambo matatu yataondoka. Bado niko kwenye Mhubiri. Mambo ya matatu haya yataondoka na lazima tuyaombee. Nimeona mashoga vijana wetu hawa, mnaona miaka 15 kuendelea. Nimeona Wakiwa mashoga, kwa sababu aina ya malezi na vyakula wanavyokula vinashawishi. Kwa nikaona vijana wanalia, vijana wanalia, vijana wanalia, vijana wanalia kwa sababu kumcha Bwana hakupo katika nyumba zao. Nikasema, Bwana nifanyeje? Akasema, simamia hili jambo, unapoenda kushiriki mwili wangu na damu yangu, waeleze dunia katika jambo hili, maana hilo jambo litaondoka kabisa mpaka wakati wa unyakuo. Nikasema, asante Yesu Bwana wangu. Kuna hiki kitu pia cha, kuna ulevi ambao watu wanao katika mambo mengi, ulevi wa pombe, wa sigara, madawa ya kulevya, ulevi wa ngono, huo pia atauondoa katika mafamilia yenu ina ulevi huo. Cha tatu, kila mtu ambaye atashiriki jambo hili na hajaokoka, na uhakikisha ataokoka, kwa sababu atakimbia kuabudu sanamu na atampenda Bwana Yesu na ataambatana naye siku zote za maisha yake. Sanamu ni vitu ambavyo wewe unavitegemea, vinakutoa katika kumuona Yesu Kristo na maisha ya furaha ambayo amekuandalia. Kila sanamu itaondoka, na waabudu sanamu pia wataacha kuabudu sanamu. Hilo ni jambo jema. Haleluya. Haijalishi kifungo gani wamefungwa, watafunguliwa. Haijalishi ni nini kimewakamata, wataondoka. Nakwambia, nimemwona Bwana Yesu Kristo. Nimemwona Bwana. Sikiliza. Nisikilize, machangodoa wataokoka. Wezi wanaokoka. Watu nao wanaona hawezi kuokoka, wanaenda kuanzia sasa, utaona wakiokoka. Kwa sababu wanatakiwa watangulie kwenye ufalme wa Mungu kabla ya watu wale ambao wamepewa haki ya kuokoka wakachezee wokovu wao. Kuanzia leo mtaona, mtasikia, sio kama hitu katika nchi hii na bara hili. Analenga bara hili kwa sababu bara hili akiwa mtoto alikimbilia ili aweze kuokolewa na mkono wa Herode uliotaka kumwangamiza. Ni bara hili linalisha dunia nzima kwa taarifa yako. Hata wakati wa mtu anaitwa Yusufu, ni Afrika ililisha dunia nzima. Kwa kanisa anataka kulinyakua, lazima liwe na utukufu wake, liwe na mali na utajiri, liwe na uweza na nguvu. Ni kanisa linaloheshimika, ni kanisa au ni baraza la ufalme wake, baraza la mawaziri wa ufalme wake, ambao wamebarikiwa kwa baraka yake inayotajirishwa wala cha uzuri nao. Na pia wanaenda kwa hekima, maana hekima ikisha kuwepo, maarifa yanakuweko, na kitu kinaitwa ufahamu unakuweko. Alafu lazima uwe mtu wa furaha. Kwa hivyo anasema unapookoka umeridhiwa, hawezi kukupa pesa kwamba uwe nazo, maana unaweza kupitia mapito fulani. Ni kwa ajili ya kuandaa maisha yako kwa ajili ya ukuu ule. Anachotaka ni kwamba uwe na maarifa, hekima na ufahamu, na uwe na furaha pia, ili uweze kuendesha mambo yale. Yaani yeye anakupa wazo, lile wazo ndio anataka uliamini, linakuwa kubwa kuliko uwezo wako wewe. Sasa unapokubali, nisikilize vizuri, unapokubali anaingia kwako, anaanza kula ulicho nacho, ndipo unaanza kuonekana kama kituko katika jamii. Majira yako yanaonekana hauna pesa, kwa sababu kuna majira yanakuja uwe na pesa. Sasa neno pesa ninalitumia ule uwezo wa kuhakikisha unasaidia watu wengine ili Kristo apate kutukuzwa katika hicho unachokifanya kinaitwa mambo mema. Ndipo atakapotokea siku ile ambayo sio miaka mingi, tuna miaka 24 na miezi fulani hapa mbeleni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimebaki iwe mwaka 2048. Nasema tena, asiyeelewa na asielewe, kwa sababu Yesu amesema kizazi hiki hakitaondoka kamwe mpaka yametokea. Kwa tunajua Israeli imekuwa taifa tangu mwaka 1948 baada ya Yesu kukemea sana Yerusalemu kwa sababu haikujua majira ya kujiliwa kwake. Kwa hiyo jiwe halikubaki juu ya jiwe. Ndio kila kitu kisichotakiwa katika maisha yako, kisichojua majira yako ya kuinuliwa, lazima kiondoke katika maisha yako.
Kwa hiyo inabidi, nataka uelewe kitu fulani hapa kabla sijasoma haya mambo matatu. Ilibidi Musa, kwanza tuanze na Yusufu. Ilibidi Yusufu wakati wa kuandaliwa kwake, kwa sababu Mungu alimpa wazo na akaliona katika maono, katika vitendo. Ni wazo Mungu alimpa akimwambia, wewe ni kiongozi ambaye utainamiwa, lakini kuna mambo nataka uyafanye. Kwa hivyo akaanza Yusufu mwenyewe kuwa mwaminifu ndani yake na kuwa mwaminifu kwa yale ambayo ni madogo kwa baba yake. Kwa Mungu akaanza kumwangalia kwa jicho hilo. Ndipo sasa ndugu zake wakaja kuwa na hasira naye, kwa sababu yeye ni mwaminifu, anatoa taarifa njema. Wakaamua aliposema ndoto yake na alipovalishwa vazi jipya na baba yake lenye rangi nzuri. Maana kuna mtu hapa, hata kama umekataliwa na adui zako, lakini utakubalika ili ufike unakotakiwa. Ndio maana naona Yusufu ana ndugu kaka zake wa kuzaliwa nao wale 10 walimuuza, walimuingiza kwenye shimo. Yusufu akasema, hili sio wazo litokalo kwa Mungu, kwa sababu niliona dhahiri wakiniinamia. Shimoni hapa sio pale nilipoona. Ndoto yangu inahusu nyota zinazong'aa na mwezi na jua, hazihusu shimoni hapa ambapo kuna ukame na majoka na kila kitu ni giza tu. Hii sio ndoto niliona kwa Bwana. Sijui unapitia katika mazingira gani. Inawezekana unapita katika shimo mpaka huoni mbele wala nyuma, na huoni yeyote ukaleta kamba ya kukutoa hapo. Na kwambia aliyekuingiza atalazimisha kukutoa akifikiri anakuuza. Wakamuuza wakijua kwamba sasa wanamkomoa na wanakomoa baba yao. Hawakujua wanampiga chura aelekee kwenye maji. Alikuwa hajafika kwenye maji yake, lakini alikuwa anaingia kwenye maandalizi ya kuingia kwenye maji yake. Nini kilichotokea? Nataka kuongea watu wengi kidogo muda, lakini hauniruhusu kwa sababu namna mnavyokuwa mna muda wenu, lakini sio muda wa Mungu. Kwa hivyo nini kilichotokea? Angalia kilichotokea. Akampeleka akauzwa kwa nyumba ya jemedari ambaye ni mkono wa kuume wa jeshi lote la Farao. Anaingia pale kujua wanajeshi wanafanya fanyaje mambo, na ukiwa kwa Farao unafanikiwaje fanikiwaje. Kwa hivyo akiwa pale ni mtumwa aliyenunuliwa. Akiwa pale Bwana akaanza kuchangamsha mambo, kwa sababu aliingia na hata yule mwajiri wake alianza kuona tangu huyu kijana aingie hapa mambo yamebadilika. Nisikie, unaweza kuwa ni mfanyakazi kwa mtu, inaweza kuwa umeajiriwa, lakini mabadiliko yanakuja ambapo lazima uajiri watu.
Amen.
Unaweza kupiga makofi ya kutosha. Nataka ufuatilie hivi, maana majira lazima, majira yamefika, lazima mambo yatokee. Unaweza kuwa binti na kuna mtu anayekutongoza anasema Esther naye alikuwa hivyo hivyo mpaka akafika umri wa miaka 80.
Amen.
Waliposema binti waende, ametunza ubikira wake, anaenda, kumbe aliandaliwa kwa ajili ya mfalme. Majira yanabadilika. Ukiona hujaolewa, majira bado. Wewe subiri Mungu anayehuisha watu katika wafu, kutoka katika wafu na kutoka kaburini na kuwarejeshea miaka yao iliyoliwa, na pia kuwafanya hivi. Anawafanyaje? Anawarejeshea ujana wao. Atakurejeshea. Esther alirejeshewa. Nisikilize vizuri mambo yanavyoenda. Huyu jamaa Potifar akaangalia akasema, hii haikuwepo. Mtumwa huyu alipokuja mambo yamebadilika. Kutokea siku ya leo, from today people will notice changes of blessing coming in their house because of your presence. Kwanza leo watu wataona baraka ambazo zimesababisha kwa uwepo wako kuwepo katika maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ninaongea na mtu hapa. Ukiona hivyo lazima ujiandae, kwa sababu kuna kitu kinakuja kinaitwa majaribu. Hata Yesu, kumbuka, alipobatizwa na Roho Mtakatifu akaja juu yake, nilikuwa ni mwanzo wa kupelekwa jangwani. Sijui jangwa ulipo sahihi, inawezekana nasema una pesa, lakini majira ya kuwa na pesa yamewadia. Maana Mungu amekupeleka hayo, ujue namna utu ni bora kuliko vitu vyote unaweza kuwa navyo, ili utumie vitu vyote ulivyo navyo kuinua maisha ya watu. Siku ile atakapokuja atasema, nilikuwa uchi ukanivalisha, nilikuwa na njaa ukanilisha, nilikuwa mgonjwa hospitalini ulinitembelea, nilikuwa gerezani ulikuja ukanitembelea.
Amen. Amen.
Bwana, ni nini ulipotendea hawa?
Amen.
Ndipo Yusufu majaribu yakaanza kwa mke wa bosi ambaye huwezi kumkataa. Yusufu alimkataa, na yule mama alishikilia taulo la Yusufu asiende.
Chochote kisichoweza kukuachilia uende, lazima kitabidi kikuachilie ili ufanyeje? Uende zako. Nisikilize vizuri, nasikia moto, nasikia moto umenizunguka na vijito vya maji ya uzima vikibubujika kutoka ndani yangu. Ndipo akasema, ndipo ikatokea sasa, mama akasema nimebakwa, na watu wote wakawa na historia ya Yusufu aliyebaka ingawa kubaka. Ndivyo mnavyokuwa mnahukumu hata watumishi wenu kama Daudi. Mtasikia mhubiri mshenzi. Daudi alifanya hivi, alishasamehewa, ni mfalme wa milele, ndiye aliyevaa taji mbinguni na wazee 24. Ndio watu 25 waliovaa taji mbinguni, hakuna mwingine, kwa sababu ni mfalme wa Israeli milele. Mna tendo la kuwaza mabaya ya watu na kuyafikiria, kwa hivyo mnaona udhaifu kuliko nguvu ya Mungu katika huo udhaifu. Ndio maana watu wengi wana kwa ibidi Yusufu atolewe katika mazingira yale, maana mazingira yale sasa hayafai, akapelekwa unajua wapi? Nisikilize. Lakini Yusufu saa zote aliwaza, neema hii najua imetoka kwa baba, lazima baba yangu siku moja nikutane naye. Kwa hiyo nini kilichotokea? Akaenda mbali, lakini anawaza baba yake. Ni nchi ya ugenini, hajui lugha yao, wanaabudu Mungu, wana miungu 360 kila siku na Mungu, lakini Yusufu amekataa kuinamia hiyo miungu feki. Sema miungu feki sitainamia, sanamu sitainamia tena. Sema kama mtu mwenye sauti, sitainamia. Uzao wangu hautainamia. Kwanza leo familia yangu haitainamia. Taifa langu halitainamia. Bara langu hawatainamia. Nini? Miungu. Sanamu. Kwa hivyo nini kilichotokea? Yuko gerezani, Mungu amempeleka pale kwa sababu ni gereza. Kumbuka hili gereza ni tofauti na magereza mengine. Hili gereza lenyewe ni gereza la watu wanaotoka katika jumba la kifalme, wanatoka ikulu ya mfalme nani? Farao. Kwa hawa watu wanajua namna ya kutawala. Kuna wanasheria hapa, kuna wakulima hapa, kuna watafsiri ndoto hapa, kuna wenye hekima, kuna watu wenye taaluma mbalimbali.
Amen.
Sema haleluya kubwa kama umeelewa.
Haleluya.
Lakini kila mtu mle ndani anasonta. Mbakaji. Yeye kuangalia ile anayosema. Unaweza kuchafuliwa na kuchafuliwa. Unajua mtu yeyote anayekuchafua ni mtumwa wako. Ingawa inaonekana wewe kama mtumwa wake, lakini wewe huyu yule ni mtumwa wako. Sema mtumwa wangu.
Mtumwa wangu.
Hujasema kwa sauti kubwa.
Mtumwa wangu.
Hujasema kwa sauti kubwa.
Mtumwa wangu.
Sema mbingu zisikie, maana kuzimu kwenyewe kumeshatangaza.
Mtumwa wangu.
Sema kwa sauti kubwa.
Mtumwa wangu.
Nchi inasubiria kusikiliza unachokisema.
Mtumwa wangu.
Anayekusema mbaya ni mtumwa wako. Nini kilichotokea? Wanamsonta sonta, lakini alipoingia gerezani mabadiliko yakawekwa. Mkuu wa gereza akagundua hii sio ya kawaida. Jamaa, we mkuu wa gereza. Mbakaji akawa mkuu wa gereza, lakini sio mbakaji. Ilipofika muda, jamaa aliinuliwa akawa baada ya Farao, yeye ndiye mkuu katika taifa lote. Utainuliwa.
Amen.
Utaweka kwenye nafasi yako.
Amen.
Yesu akaenda kujaribiwa jangwani siku 40, anajaribiwa na mjaribu. Kuna mahali umepita jangwa, ukijaribiwa mpaka unasema Mungu wangu yuko wapi? Lakini Yesu alishinda. Kwa kuwa ameshinda, unashinda kwa ushindi wake.
Amen.
Nini kilichotokea? Inawezekana umeumizwa sana na watu. Unajua Yesu pia aliumizwa. Watu wale aliowaamini, aliyetumwa kwao, walimkataa. Hakuna kitu kibaya unakataliwa na watu unaowapenda ambao wanatakiwa wabarikiwe kwa sababu ya uwepo wako, alafu wanakudharau, alafu wanakutupilia mbali, alafu wanakuwa na sio chochote, alafu yani nakwambia hivi, hii imewekwa kwa sababu fulani. Si mnanielewa? Ipo kwa sababu fulani, ili wewe utakapoinuka usiwasahau.
Amen.
Nisikilizeni vizuri. Amekuweko pale, ametafsiri ndoto. Kwa nini? Kwa mambo matatu haya. Twende moja. Kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia. Anampa nini? Hekima na maarifa na furaha. Watu wangu wanaangamizwa kukosa. Kwa anakupa hekima, na hekima ndio ina utajiri. Sasa ni Methali 8 mstari wa 18 hadi 21. Hekima ina utajiri udumuo. Sema utajiri udumuo.
Mnakumbuka hata Yakobo alipitia mapito mengi, lakini baba yake ameshabariki. Na Mungu alishatangaza akiwa tumboni mwa mama yake, kama mama yake, huyu nimempenda mdogo huyu, mkubwa atamtumikia mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unaona Yakobo ameenda kwa Laban baada anadhulumiwa na mjomba wake na baba mkwe wake. Sijui nani anakudhulumu, sijui nani anakutendea kibaya, lakini mambo yanabadilika. Majira ya mabadiliko ya maisha yako kwenda katika uzuri wa Bwana ndio haya.
Amen.
Unachokipitia inawezekana ndio suluhisho, ndicho ulichoitiwa kusuluhisha. Unajua tunapata kula kwa kutii yale ya Mungu, na Mungu kazi yake ni kuhakikisha anatimiza ahadi yake katika yale tuliyotii. Kwa hiyo hakuna kujitutumua.
Amina.
Kwa hiyo wazo lako leo itaanza, nimepitia haya, nataka mtu yeyote asipitie. Nitasaidia, nitahakikisha mtu apitie haya ninayopitia. Kuanzia leo ukiwa na wazo hilo, ujue unaenda kule ulikokusudiwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo aliye mfalme na mwokozi wetu. Na mtu mmoja sema amen.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Bali mkosaji humpa tabu ili kukusanya na kututa, apate kumpa huyo ambaye Mungu amridhia. Apate kumpa huyo ambaye Mungu amemridhia. Kuna kitu umeshawekewa tayari, Mungu amekuridhia. Kuna kitu umekiwaza kwa muda mrefu, unataka kitokee maishani mwako. Niko hapa kama nabii wa Yesu Kristo ambaye ni Bwana wangu, ni Mwokozi wangu na ni mfalme wangu.
Amen.
Naye ndiye Mungu Mwenyezi, Alfa na Omega. Angalia Yesu alipotoka jangwani, kilichomtokea. Kila pito analopitia ni kwa ajili ya kujenga, sio kukubomoa. Alirudi kwa nguvu, akiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hekima ndio inajenga. Hekima ndio kila kitu, ndio ustadi wa kila kitu, ndio maono. Yusufu alikuwa na hekima. Au miss kitu hapa. Unataka nizungumzie juu ya nani? Usiku huo Yakobo akapigana na malaika. Malaika akabidi akamuuliza, wewe nani? Akasema mimi ni tapeli, muongo, mwizi. Naitwa Yakobo. Tangu leo hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli, aliyeshinda Mungu na wanadamu.
Amen.
Kwanza leo jina lako litabadilishwa tu. Haijalishi lilivyo, lakini kwa kushiriki meza hii ya Bwana, na yeyote katika familia yako atabadilishwa, penda usipende.
Amen. Amen.
Nikuelezee kuhusu Esther. Esther walikuwa wamechukuliwa watumwa. Angalia kilichotokea, akaibuka kuwa malkia.
Amina.
Unakuwa malkia.
Amen.
Useme kitu, kuna sababu uko katika mazingira uliyoko. Useme laiti ningekuwa sehemu fulani. Kubali kutengenezwa.
Amina.
Unajua ile dhahabu iwe dhahabu, lazima uchafu wa dhahabu uteketee. Dhahabu haiungui. Ni ule uchafu ndio unaungua ili dhahabu ibaki kuwa inang'aa.
Amina.
Kwa hivyo unalazimisha nirudi kwa Yusufu, alitawala dunia yote. Na nini alichokifanya tena? Yusufu hakushikilia kaka zake. Alibidi awe baraka kwa dunia nzima na kwa familia yake. Ndivyo ninavyokuona wewe, sio baraka tu kwa wale watu na kwa familia yako.
Amina.
Dunia lazima ijue wewe uliumbwa na upo kwa ajili yao.
Amen.
Nikwambie kitu, Mungu alishaweka kusudi lake ndani yako. Nini ukilala kinakusumbua mpaka upate usingizi, unataka ukitatue hiki kitu. Hilo inawezekana ndilo uliitiwa kulitatua. Na baada ya kushiriki leo, kuna mlipuko JC Kingdom Family.
Amen. Amen.
Naona utajiri wa kipekee udumuo hadi kizazi baada ya kizazi.
Amen.
Sitaweza kuongea kuhusu Isaya 61 Ambapo Roho Mtakatifu lazima akuvike vazi la sifa na akuvike taji ya Mungu.
Amina.
Kuna kitu kinabadilika.
Amen.
Mambo yanaanza kubadilika sasa. Ni majira yetu.
Amen.
Hakuna wakati aliyetuagiza tushiriki meza yake kama wakati huu. Na hakuna siku alituagiza divai iende nyumbani kwa watu. Nawaambieni hivi watu. Niwaambieni hivi watu. Divai ni gharama. Kuitoa iende kwa watu wote kanisani pasipo kuangalia Mungu ni gharama kubwa kuliko hiyo gharama unafikiria. Utatii Mungu. Akisema tunafanya, tuone anayetimiza. Majira yako yamefika ya wewe kufanikiwa, uwe msaada kwa wengine.
Amen.
Na ufalme wake lazima uende kwa kasi.
Amen.
Mwangalie lako, usisahau neema iliyokuinua.
Amina.
Nimesema mwambie jirani yako. Tunaweza kwenda kule Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Basi niendelee kuongelea huyu mtu. Siku hiyo maisha yake yalibadilishwa yote. Israeli tunamuona mpaka leo. Tunamuona mpaka leo. Uthibitisho maisha yake yalibadilishwa siku ile, majira yake yalifika. Kuna mtu utakutana naye atabadilisha maisha yako. Na huyo mtu naamini ni mimi na yule atakayemkuta.
Amen.
Kukutana na mimi ni kwamba utasadiki ninachokuambia kimetoka kinywani mwa Bwana.
Amina.
Twende kwenye kitu kwa nani sasa? Na watu wengi jamani. Daniel rafiki yangu. Utumwani yeye alitoroka. Sasa mimi ni mtumwa. Kweli tumepitishwa, lakini kitu kimoja kinaweza kuniweka hapa chini ni chakula cha huyu mfalme. Sijinazi na chakula. Lazima nile chakula kila ambacho Bwana ameridhia kuhusu maisha yangu. Huu ni mtego. Najua siwezi kueleweka, lakini Bwana nisikilize, nimedhamiria sitaki kujitia unajisi. Alipodhamiria, Bwana akasababisha tatizo ili alitatue, Daniel inuliwe. Kuna tatizo katika jamii yako, Bwana atakuhakikishia na atahakikisha ulione ili uweze kulitatua.
Amen. Amen.
Sikiliza vizuri. Niongee kuhusu nani? Yoyote yule kufa. Ibrahim alipita mapito ya kudhihakiwa, hana mtoto. Mali hizi utaachia nani? Mke wako ni choo tu, anakula, lakini sasa hata lakini alizaa katika uzee bila upasuaji na bila yeye kufa. Alizaa salama na yeye akawa salama na mtoto akawa salama. Na tunaona kusudi la Mungu Israeli lipo mpaka leo.
Amina. Amen.
Mimi sijui wewe. Wewe nakwambia kuna kitu kizuri kinakutokea. Mwambie kwa sauti. Mwambie kuna kitu kizuri kinakutokea.
Kuna kitu kizuri.
Najua unataka niseme vitu vizuri. Kila kitu ni kitu, ni kitu, ni kitu, kitu kwa nafasi ya kitu, kitu, kitu kwenye nafasi. Sasa kuna kitu kizuri. Na Mungu atakapokuwa anakupa, akupi kwa uchache. Atukuzwe yeye atupae vitu vyote kwa wingi, tuvitumie kwa furaha. Ndio maana anakupa furaha. Sasa hekima inakupa mawazo ya Mungu kuyatenda duniani.
Amen.
Sasa unapoyatenda na yale maarifa yanaleta vitu vizuri kukamilisha hiyo jengo. Sasa furaha ndio ufahamu. Maana umeshafahamu lazima una furaha. Kwa hivyo nyumba hujengwa kwa hekima na nyumba hukamilishwa kwa maarifa, na vitu vizuri vyote vinakaa kwenye nyumba hiyo ni vya thamani na vya kupendeza. Kwa ndio maana nakupa vitu vitatu. Lakini kuna mtu ametuta kule, amempa tabu ili uweze kutatua shida alionayo. Ni sawa wewe upokee, kutatua shida za watu waliokuzunguka.
Amen.
Baba, nipe neno jingine. Okay, nitasema utatue hata shida ya Mungu kwenye ufalme wake. Si nimeongea vizuri hapo?
Amen.
Wewe utaijua pale hakuna hiki. Bwana anataka nipe pesa. Kwa sababu pesa inafuata unachokifanya au unachotaka kufanya. Maskini huwaza pesa kwa ajili ya kula.
Amen.
Tajiri yoyote huwaza cha kufanya na pesa.
Amen.
Hiyo ndio tofauti. Kwa hivyo ndugu yangu Paulo mtume anaanza kuandika waraka wake kwa Wakorintho. Wakorintho ni watu ambao wamejaliwa vipawa vyote, karama zote, chochote cha Mungu kiliwekwa Korintho. Na baba yao wa kiroho wa kanisa la Korintho alikuwa ni ndugu yangu Paulo mtume. Ndugu yangu Paulo mtume aliwazaa watu wote walikuwa katika kanisa la Korintho kutoka kiunoni mwake katika Kristo Yesu, sio kwa njia ya mwanamke, katika Kristo. Kwa hivyo wakawa ni wanaye. Kwa hivyo akawaendea akasema, akawaendea kwa waraka akisema, maana wameshatajirika na wamefanikiwa sana. Na sababu ya kufanikiwa kwao ilikuwa ni meza ya Bwana. Walikuwa wanashiriki kwa adabu zote. Namna ndugu yangu Paulo mtume alivyowaelekeza kuheshimu na kutumia mkate na divai kama mwili na damu ya Yesu Kristo, walizingatia sawa sawa, na katika kufanya vile vipawa na karama vilianza kujaa kanisani. Lakini cha kwanza, wakawa matajiri sana na wenye vyakula mbalimbali. Sasa anataka watoe katika vyakula vinavyonajisi, lakini anafika mahali Roho Mtakatifu anamwambia dhamira. Kwa hivyo mimi nitataka kuzungumzia milango mitatu kwa pamoja. Hatutafungua, tutafungua labda miwili kuelekezana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka uelewe pale anaposema tunaonekana maskini lakini tutatajirisha wengi. Tunatajirisha, tunaonekana waongo lakini sisi tu wa kweli, na tuchanganyi neno la Mungu na uongo. Na ndio maana JC Kingdom Family ikapewa neema ya jambo hili, ili watu wote waone mnavyofanya, ili waweze kufanya, maana ni cha Mungu mwenyewe aliumba mbingu na nchi.
Amen.
Sasa wale watu baada ya kutajirika na kuwa na mali, walisahau kusudi la wao kuwa na mali. Kwa waraka wa pili wa Korintho umejaa kwa kumbusha namna ya kutunza mali zao, lakini waraka wa kwanza inasababisha watajiri. Kwa hivyo anawaambia acheni zinaa, acheni usherati, acheni hiki, acheni hiki, acheni kuwa walafi. Anawaelezea mambo mengi waachane nayo ili wawe focused. Bwana Yesu asifiwe. Ili wawe na mtazamo katika maisha. Kwa hivyo Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 anaanza kuwakemea, kwa sababu najua mnajua, na kama hujui utapitia kusoma. Anaanza kuwakemea, anasema nyinyi Wakorintho, ni kweli mmetajirika, lakini mnatakiwa mfahamu mafanikio yenu yamekuja kwa njia gani. Mnaona mmetajirika pasipo mimi. Kwa hivyo hapa nataja Barnaba, pasipo sisi, mimi na Barnaba, lakini mimi nimewazaa na sio Barnaba.
Lakini Barnaba tuliko naye kuwatembelea. Lakini sasa mmejiona mmetajirika wenyewe. Lakini ingekuwa vyema mngetajirika pamoja na sisi. Anawaambia nini? Utajiri wenu huo mliopata, mafanikio yenu, hamjayatumia kwa ajili yangu nieneze injili ili watu wengine watajirike kama mlivyotajirika. Mimi baba yenu wa kiroho mmenitelekeza. Kwa mimi nikija kwenu hamnipi chochote. Lakini watu wengine wakija, wakina Kefa ambaye ni Petro, mnawapaka vitu, lakini hawakuwazaa. Lakini mimi mnanitelekeza. Akaambia haina shida. Kwenye Wakorintho wa pili 12 anaambia, unajua kwa nini sikuwashurutisha ili muweze kunipa mali zenu? Mngeweza kusema nataka vya kwenu. Kwa injili ingeharibika. Kuna saa unaangalia watu ulionao, unatakiwa uende hivyo hivyo kwa ajili ya jina la Bwana lisiharibike. Mnajua watu wa duniani, watu wa dini wanaheshimu viongozi wao sana na wanahudumia kwa njia yote ili zile dini zao ziweze kusimama, waseme vibaya Bwana. Utakutana na viongozi wao, utakutana na wale washirika wao. Sina maana tu hapa. Ndugu yangu Paulo mtume anaanza kuwakemea. Ambia mambo gani haya mnayafanya? Mnatufanyia sisi. Hivi ni kweli? Sasa mmefanikiwa, mnatudhihaki. Hicho ndicho kilipeleka Paulo kutu kuwafundisha tena ili watoe. Au kuwapa bahasha wala chochote. Najua wale wanafanya hivyo kuwashurutisha kwa sababu wamesoma ile. Sio kwa shuruti. Si mnaelewa? Lakini Wakorintho walifilisika. Kwa ukiangalia watu walikuwa wanahudumia Paulo katika mahitaji yake, kanisa la Wafilipi, nchi ya Filipino, ndio wakafanikiwa hadi sasa. Akasema Mungu wangu awajazeni kila mnachokihitaji. Kwa sababu katika mwanzo wa injili yangu hakuna kanisa wakati yeye ameanzisha makanisa lililoshiriki nami katika habari hii ya kutoa na kupokea. Sawa sawa na Wafilipi 4:15. Sina mtu hapa sasa hivi? Bado mko na mimi kweli?
Amen.
Kwa anawakemea. Haya ni maandalizi, anawaandaa tena kwenye meza ya Bwana. Kwa sababu kuna mambo yamewatokea katika kushiriki meza ya Bwana ambayo yamesababisha ile kushiriki meza ya Bwana waanze kuangamia. Maana sasa waangalie lengo la Mungu, wanaangalia lengo lao na matumbo yao. Sisemi hayo kwamba nataka cha mtu, hapana, la hasha. Mnanifahamu, siwezi na itakaa iwezekane. Ili nawaambieni muweze kutunza haya yanayokuja kutokea kuanzia sasa. Najua mtasema amina au haleluya, lakini wa nje kule wanasema kwa sauti kubwa.
Haleluya.
Hii ndiyo imesababisha watu wengi walio kanisani wasifanikiwe, kwa sababu waheshimu wale walioko mbele zao wanaolisha neno la Kristo Yesu. Hawana heshima nao. Kwa utakuta wale wa nyumbani kwako wanamsengenya, wale majirani wanamsengenya, na nyinyi mnaungana kwenye hakuna kinachoendelea kwenu. Lakini yule mtu ataelekea na atafika. Kwa msije mkawa kama Wakorintho. Kwa mlango wa 10, tuachane wa 9. Mlango wa 10 anawaambia, fahamuni hili. Musa aliwatoa Waisraeli Misri, wakapita katika lile bahari na wingu lilikuwa juu yao. Kwa hivyo wakabatizwa, sio wawe wa Mungu, wawe wa Musa. Wakawa wa nani? Wa Musa. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 10. Yesu asifiwe.
Haleluya.
Akaenda nao hapa, hataki kuambia ninyi ni wa kwangu. Maana ndugu yangu Paulo alikuwa na hekima, yani nia ile ya Kristo ilikuwa ndani yake kama ilivyo ndani yetu, kwa namna ambayo maandishi yake yenyewe yaliwashinda wale mitume wa kwanza kuelewa. Petro anakiri kusema mahubiri yake huyu na mafundisho yake na maandishi yake inatakiwa akili ya Mungu yaelewe.
Wakatengeneza sanamu kama kule walikotoka, wakaiabudu. Hawakuishia hapo. Walikuwa ni watu wa kunung'unika na kulalamika. Hiyo Wakorintho wa kwanza. Anasema haya yameandikwa kwa ukumbusho kwetu tusije tukawa kama hao. Alafu anasema mkimbie ibada za sanamu, alafu anagusia kuhusu meza ya Bwana kidogo. Kwenye Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 12 anasema, kwa hiyo anayedhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Jaribu alijawapata hilo mnalifahamu. Mstari wa 14. Kwa ajili ya hayo wapenzi wa anawapenda, lakini ni kitu yenyewe haimpendi ndugu yangu Paulo mtume au Korintho. Nashukuru Mungu sababu sio wa Korintho. Amen.
Amen.
Anasema ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama na watu wenye akili, lifikirini ninyi ninenalo. Kikombe kile cha baraka tukibarikecho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Waangalieni hao Waisraeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, wale wazilao dhabihu, je, hawana shirika na madhabahu? Ni maneno yenye akili, kwa hiyo inahitaji watu wenye akili kuyatafakari ili wakimbie ibada za sanamu. Unachokipenda kuliko Yesu, hiyo ni sanamu yako. Ndio maana akazungumza kuhusu Ezekieli ile 33 mstari wa 30 hadi mwisho. Mnanielewa? Okay. Ndio maana alikunywa hata Yesu siku ile akasema, sitakunywa uzao wa mzabibu huu mpaka siku ile katika ufalme wa Baba yangu pamoja naye. Kwa siku ile atashiriki tena ibada kuu tukayoshiriki ni kula mwili wake na kunywa damu yake, ili sasa ikome vidonda katika mwili wake. Najua hicho, najua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu bado na vidonda. Kwa Tomaso anajiuliza, kweli amefufuka huyo? Lazima nishike vidonda vyake. Kwa Yesu anamwambia Tomaso, njoo baada ya siku 8. Tokea wanafunzi wengine. Anambia weka mkono wako. Tomaso ambaye hakuamini aliposhika vile vidonda akatoka na damu. Kumbuka ni mwili mpya lakini una damu. Akasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Akathibitisha huyu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tomaso akaelewa siku ile kwamba huyu ni Bwana na Mwokozi, na kwamba tofauti ya Bwana ambaye ni Mungu wake na yule muovu ni nini? Vidonda. Muovu yule hana vidonda, lakini anaweza kugeuka kama malaika wa nuru na akawapa watu maono, au akaanzisha na yeye baraza la mawaziri yake au kanisa. Ukumbuke katika mlango wa 10 huo anazungumzia Mungu aliua watu 25,000 kwa sababu walizini wakati wa Balaam na Balak. Balak alipomkodi Balaam kulaani Waisraeli. Si mnanielewa? Aliposhindwa kwa laani, alifundisha Balak namna ya kusababisha Mungu awapige mwenyewe. Kwa wakachukua sadaka za waliofanyia miungu yao ikiwa na damu hivyo, wakapeleka kwa Israeli, wakala damu na sadaka zilizotolewa kwa mashetani, wakaanza kuzini, kujamiana wao kwa wao. Na kuna mmoja, yani yule anayesimamia miungu yule na baba yake, sawa, binti ambaye baba yake anasimamia miungu yule na yeye anasimamia miungu yule ile, akakutwa anazini na mmoja ambaye ni kiongozi tena katika Israeli. Nini kilisababisha wazini? Ni ile Nyama zitolewa katika ibada za sanamu. Tunaeleweka vizuri hapo? Na watu wengi mnaoshiriki meza ya Bwana hii, sitaki kuwakatalia na siwezi kuwakatalia kwa kila kitu ni halali, lakini sio halali kwako. Vitu vyote vinalika, lakini siwezi kula vitu vyote. Kwa anaelezea pale utaona. Kwa ni rahisi sana nyie kusema kualikwa katika ibada, kualikwa na watu kwenye sherehe. Maana najua kuna watu wanapenda sherehe, hawakosi. Kwa sababu ni mtego mmoja shetani anaweka kwenye msosi, sherehe. Uonekane kwenye sherehe na ulifika. Alafu watu wale wengine wanakuona katika roho, wewe ni kitishio kwao. Sasa mnapokula wakiwaambia Bwana hii tulikuwa tumefanyia ibada, au wewe mwenyewe ukajua ni ibada walifanya, afu nyama hizo mnakula, acha kula kwa ajili ya dhamiri ya yule, ila jiulize kwa nini umeacha, ila jue Mungu wako muelezee. Lakini mkiitwa kula, msiulize maswali maswali kwamba chakula hiki wewe kula kwa sababu ya dhamiri ya yule, sio ya kwako. Nendeni sokoni mnunue kila kitu bila kuuliza maswali maswali, kwa sababu ya dhamiri ya wale watu. Kwa hivyo ukienda taratibu utaona Fanase au yule anayetoka katika ukoo wa Haruni aliingia kwenye tenti moja, akakuta huyo binti ambaye ni kuhani wa miungu pamoja na baba yake. Huyo binti analala na kiongozi wa Israeli. Aliwachoma mkuki na ule mkuki ukawachoma wote. Mungu akamfurahia yule kijana, alafu Mungu akasema utakumbukwa milele. Na kuna mafundisho ya Balaam bado yanaendelea, na pia kuna mafundisho ya Nikolai. Hapa tumeshaweza kufundishana, lakini nashukuru Mungu kama yamerushwa kwenye mitandao watu wajifunze. Kwa hiyo mafundisho ya Balaam na Simoni mchawi ambaye hakupokea Roho Mtakatifu anataka kununua Roho Mtakatifu, ambao unaona watu wanauza mafuta ya upako, wanasema ukishaita ni mafuta ya upako, upako gani? Kama ni Roho Mtakatifu, wewe ni mganga kienyeji. Kwa hiyo Simoni ana mafundisho yake yanayofanana pia na Balaam, na Nikolai pia ana mafundisho yake ambayo yapo mpaka leo. Wale watu zamani tulikuwa tunatishiwa kushiriki, tunaambia jikague, sijui kumbe Yesu ile haya sio hivyo, wana tafsiri tofauti. Inaeleweka vizuri hapo? Sijui na wake wawili hutaki kushiriki. No, maana Yesu anataka kila mtu ashiriki, kwa sababu hakuna mtu asiyetaka Yesu amfufue siku za mwisho. Na sababu yake Yesu akasema nitamfufua siku za mwisho huyo mtu anayeshiriki damu yangu na mwili wangu, kwa namna alivyoelekeza. Na lazima akisema mtu asiyeshiriki kula damu yangu na mwili wangu, huyo hana uzima wa milele kama. Kwa ukisoma Yohana 6 kuanzia mstari wa 40 mpaka mwisho utaelewa anachokisema. Amen. Narudia tena Yohana 6 mstari wa 40 mpaka mwisho utaelewa anachokisema. 53 mpaka 58 utaelewa anachokisema. Kwa lazima muelezee ndugu zenu mnaposhiriki pamoja nao jambo hilo, muonyeshe kwenye kitabu. Amen. Kwa pale anasema basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo. Lakini vitu vyote lakini vitu vile wavitoa sadaka wavitoa kwa mashetani. Uokoki ni kwa neema. Lakini kama kuna ndugu yako ana ulevi, tabia zozote zile zinazosababisha sio wa Mungu, asiokoke, wataokoka tu.
Amen.
Twende. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Mlango wa 10. Mlango wa 12. Mlango wa 11 sasa. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mmoja mnanielewa?
Amen.
Mna uhakika?
Amen.
Kwa tunaposhiriki leo tuelewe haya ili tuweze kusababisha wokovu katika nyumba zetu.
Amina.
Zakayo, shuka upesi, nimekuona. Leo wokovu umekuja nyumbani kwako.
Amen.
Kuna wokovu wa nyumbani ambao Zakayo
Amen.
Zakayo alifanyika uzao wa Ibrahim. Manake hakuendelea tena na wizi, utapeli. Mabadiliko yalianza na jamaa akawa tajiri kuliko mwanzo. Sasa neno kaketishe, peleka wokovu nyumbani kwenu, nyumbani kwako. Na utashangaa mambo ambayo yamekuwa yanawakosesha amani au wewe mwenyewe yatakimbia. Yatakimbia. Tumeshasema mengi, tumeshaomba siku zote hizi sita. Sasa ya saba unaenda kutimiza nyumbani kwako.
Amen.
Utaona mabadiliko. Sikiliza kwa makini. Hapa sasa nasema ili chochote kiovu mlichokitenda kiondoke kwenu na muweze kumaintain, muweze kusababisha kile kidumu. Sawa? Inaeleweka? Kuwepo mnachokitaka hicho ambacho kinampa Bwana Yesu utukufu hicho, ili kiweze kuwepo. Kwa sababu walipoanza kushiriki hayo pasipo dhamira ya Kristo Yesu aliyefanya usiku ule, kuna mambo yalianza kubomoka kwenye ndoa na familia za Wakorintho. Ni nini hicho? Walianza mambo ya zinaa. Mbili, zinaa ya kivipi? Mtoto alikuwa anashiriki zinaa na mamaye au babaye. Mnanielewa kweli? Mwanamke alikuwa na mdharau mwanaume. Hichi kitendo unachosikia 50-50. Nyumba yoyote kiona mwanamke ana sauti kubwa imeshavunjika hiyo. Lakini kwa kunywa hii kuna mambo yatarekebika. Kwa sababu hii ni familia ya ufalme wa Yesu Kristo. Naanza kuongea na watu hapa. Nataka mjue mambo yanayosababisha matatizo. Kwa sababu watu wanaenda tu, naenda kushiriki, naenda kushiriki, lakini ile dhamira ya Kristo Yesu hawataki kuwa nayo. Kwa hivyo utaona sasa anaweka utaratibu. Sio anaweka, huo ni utaratibu ulioko. Sasa hakuwahi kuambia. Anaanza kuelezea kuhusu utaratibu wanaposhiriki meza ya Bwana. Ili utaratibu ule wazingatie katika familia zao. Kwa anaanza kwa kusema ingawa hana mke, Bwana Yesu asifiwe, ila na watoto wa kiroho. Sasa anawaambia, hebu nifuateni mimi kama namfuata Kristo. Anaanza hapa. Maana wamemwacha yeye. Wakina Kefa wale ambao Petro ni mngwana sana, lakini alipokuweko duniani na utume wake alikuwa mnafiki. Maana akiwa na mataifa anakula nao, akiwa na Wayahudi anakula nao. Lakini mataifa na Wayahudi wakichanganyana, hali chakula cha mataifa anajifanya Myahudi. Ilibidi ndugu yangu amkemee pale pale. Si mnanielewa vizuri sasa? Sasa kaambia ile mtokoe katika haya, nifuate mimi ninavyofuata Kristo. Unajua kuna watu maishani mwako hawaamini kwamba Mungu wako anaweza kufanya hicho unachokitaka. Kwa bado atakurudisha katika fikra zao na maisha yao ya nyumbani kwao. Sikilizeni. Haya yanavunja ndoa nyingi. Kama baba yako hakuhudumiwa na mama yako kiona vizuri, na wewe utafanya vile vile. Sasa kanisa likatoka katika msingi wa Kristo kwa sababu ya kushiriki yale. Utaratibu sasa wa ndoa ukawa ovyo, kwa sababu baraka zinakaa kwenye familia ambayo inakaa kwa pamoja, kwa umoja. Ndipo ameweka baraka na uzima wa milele, baraka zidumuo na uzima wa milele, Zaburi 133. Kwa shetani atakachotafuta ni namna ya kukosesha ujue, usiweze kujua kuhusu mwili wa Yesu Ulivyo na vidonda kwa ajili yako. Wakwambia tumekamua yote damu, alikamua yote akawa na ikabaki nyeupe. Hakuna kitu kama hicho. Vidonda vipo. Ile nyeupe hainaga vidonda. Sinaeleka vita. Inawezekana ulishiriki kama mimi nilivyovila sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nikajikuta miaka nyuma huko nayafanya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Nikajikuta miaka iliyopita huko nafanya hayo ambayo ni chukizo kwa Bwana. Nilipogundua ndipo nikagundua kumbe tatizo liko hapa. Mimi sikuogopi kusema. Wewe jifiche kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini nilipogundua nilikata miguu yangu. Unajua watu wataka. Mimi sina maisha ya kuficha. Ndugu yangu Paulo mtu ananiambia sina maisha ya kuficha, nifuateni. Sasa ikafika mahali wamwamini Yesu katika yale makubwa, wanaona na uwezo wao. Kwa hawezi kunia mamoja ili watende pamoja. Na ili watende pamoja lazima wanie pamoja na waongee na aliyewaunganisha kwa maombi. Ili vipaumbele wanavyotaka vitokee lazima vitatokea hao wakinia pamoja. Kwa anatoa utaratibu ili sasa wakishiriki meza ya Bwana mambo yao yasiharibike na matatizo yasiwajie, iwe kama Kristo alivyosema. Anasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani? Sema kwa sauti.
Kristo.
Kwa mwanaume lazima mtumikie nani? Na kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Kwa lazima mtumikie nani? Na kichwa cha Kristo ni Mungu. Ule utatu ni Mungu. Kwa Kristo lazima amtumikie nani? Huo ni utaratibu, cheo hicho, nafasi hiyo. Unaenda vizuri? Mna uhakika?
Amen.
Watu waliokoka mpo? Hapa ndipo kuna shida. Wanawake wengi hawakufundishwa ndoa ni nini. Kwa sababu yuko mwalimu. Inaingia vizuri hapo?
Amen.
Kwa Yesu anajua. Tunaposhiriki itaisha tu. Twende taratibu. Kwa hivyo akawa anatoa maana ya kufunika kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka mnielewe hapa. Maana yani sio yale magauni. Maana aliongea na wale, anaongea na kiroho. Aliongea wale Wayahudi ilikuwa ni kimwili. Inaeleka vile hapo? Hapa ni kiroho anawaelekeza. Wajue nafasi watatokea damu na nini? Na nyama. Maana yake Kristo lazima awe ndio kichwa chako. Awe amefunika kichwa chako. We mwanaume unapotaka kuabudu umtambue Kristo. Je, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Is he a Lord to your life? Je, ni mfalme wako? Ni Bwana wa maisha yako? Bwana maana yake anakumiliki. Kwa hiyo mwanaume lazima ajue nafasi yake katika Kristo Yesu na isimamie. Sasa kwa hivyo anapoomba lazima ajue aliyemsimamia ni nani? Kristo Yesu. Sasa na wanaume wengi hawaokoki, kwa hivyo hawamtambui Kristo. Ndoa zimekuwa ndoano kila sehemu, hasa za wapendwa. Hii kazi ni vurugu mechi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Twende hapa, ndipo dini imekolea, kila mwanamke afunike nini? Utaona wale wanaume hawafuniki vichwa vyao. Haya makanisa wanayosema wanawake wafungi vilemba, wanaume hawafungi vilemba. Si mnanielewa vizuri? Kitu tofauti. Ile ni sasa ni dini. Twende, ni ule utukufu. Je, unatambua? Maana yake unatambua hii juu yako. Nieleka na watu hapo. Kichwa chako unakitambua, uvike hiyo. Si nielewa vizuri hapo?
Amen.
Kwa mwanamume atakaye avike Kristo ndiye awe kichwa. Sasa kichwa cha familia unakuta sio mwanaume, ni Kristo. Si mnanielewa hapo?
Amina.
Sasa ifunike na mume. Ndio maana mwanamke mwema, mke mwema anasababisha mumewe aheshimike nje kule na akosi mapato maishani mwake. Na mumewe hawezi kumtendea jambo baya siku zote za maisha yake. Methali 31 mstari wa 10 kuendelea. Kwa huyu mama anapojivika hivi, ndio sasa mwanaume anakuwa ni kichwa cha huyu mwanamke na uzao wake. Sinaeleka hapo? Tunapozungumzia familia, ni watu wote sasa wanaohusika na huyu mtu wanakuwa Kristo. Kwa kiongea wafahamu ni Kristo anaongea. Sinaeleka? Na ile mwanamke uzao wake ubarikiwe, anategemea sana anavyomtii na kumhudumia huyu mumewe. Kwa sababu sio mbegu za kiuno Mungu atabariki, ni uzao wa tumbo ndio utakaobarikiwa. Kwa uzao mwingi umelaaniwa kwa sababu wanawake hawatii waume zao na wakae kwenye nafasi zao kama wake. Kwa mwanamke haolewaki, ila mke anaolewa. Sasa siku hizi pia kuna mke mwovu na mwema. Kwa mwanaume yule akiwa kichwa chake ni Kristo, ni vizuri umtii katika mambo yote katika Kristo Yesu, kwa sababu utakuwa na tabia ya Kristo Yesu, anakufundisha. Kwa yule ambaye amejitisha kwa mumewe, anamuelewa ni Bwana wa kwake, atataka afundishwe na huyo Bwana. Sio kwamba ana mchango, ana mchango katika hayo anayofundishwa. Kwa anakuwa na ushirika. Sio kwamba asitoe wazo lake, la hasha. Kumbuka, mwanamke ukimpa sentensi moja analeta kitabu. Mwanamke nimezungumza hicho. Mwanamke ukimpa 10,000 ya Kitanzania, watu watakula asubuhi, mchana na jioni. Mwanamume akiwa na 10,000 atapiga yote kwenye supu na baadaye ana njaa. Sio vyema huyu mtu akae peke yake. Si mnaelewa sasa? Sasa kusudi la kubeba kusudi ndilo linalolewa na kusudi. Kwa mwanamke huyu lazima kubali kufundishika na mumewe, kufundishwa na mumewe, na ajivunie kuwa na mume wa aina hiyo, maana umeshaacha wa kweli. Ulikuwa na ujanja wote, lakini akakutoa kwa wanaume zote. Kwa anaanza kuweka utaratibu kabla ya kugusa meza ya Bwana. Maana mwanamke asipofunikwa, umesikia hiyo? Sio kufunika. Asipofunikwa, umenielewa vizuri? Akatwe nywele zake. Maana yake huyu ni mjane. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu. Nani aliye mfano na utukufu wa Mungu?
Mwanaume.
Sijaandika. We, sijaandika, acha ukorofi. Jamani, tunaenda vizuri. Lakini mwanamke ni utukufu wa nani?
Mume.
Kwa mkielewa haya, hamwezi kutindikiwa, hamwezi kugombana. Kila kitu mtakiangalia katika utaratibu wa nani? Wa neno la Kristo, utaratibu wa Kristo. Yaani ningependa kila mwanaume na mwanamke asome haya. Amen. Ndio sasa 12 pale utasikia sasa nazungumzia karama nini nini. Haya, nenda haraka. Twende haraka pale. Maana mwanaume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanaume. Sinaeleka na watu hapa? Wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Kisha habari. Kanisa oye! Mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya nani?
Ya mwanamke.
Hii maanisha ushoga. Washenzi wanaanza kufikiri hivi. Kulikuwa na kazi maalum. Amen. Ilime, itunze. Kwa huyu anapokuja anamsaidia katika hiyo, maana lazima afundishike. Akubali kunyenyekea, afundishwe. Bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Hapa manyanyaso ndio yanatokeaga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wengi hawajui maana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio utatizo uliokuwepo hapa. Inachukuliwa hiyo hiyo inabandikwa, hata imeandikwa. Na hata wale wasiamini Agano Jipya hapa hapa wanawasomea. Sina eleka vizuri hapo? Anamaanisha yule mwanamke alikuja kumsaidia kwa ajabu. Kwa hiyo mwanaume lazima ajue ni nini alicho itiwa na Mungu duniani hapa. Amshirikishe mkewe. Lakini mkewe akikataa, Mungu anajua cha kufanya naye. Sinaeleweka vizuri? Kwa ukisimama kwenye nafasi yako, ukimtendea mumeo vile kwa nafasi yako, alafu yeye akaleta ngwengwengwe akutendei, hapo ndipo Mungu pia humtendea. Malipo sio mbinguni, ni hapa. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani. Umeona sasa? Kwa ajili ya malaika, kwa ajili ya malaika. Shafunge hicho kilemba. Tabia yake watu watajua huyu anamtii mume, huyu na mume wake ni kitu kimoja. Kwa sababu matokeo hayatajificha. Pamoja anaweza kupita tanuru lolote la moto, lakini imeshikamana katika kuamini kile ambacho mumeo anacho, maana umekuja kumsaidia katika hicho. Sizungumzie wachungaji hapa, nazungumzia mwanaume na mwanamke, familia. Sawa? Walakini kwa ajili ya malaika. Kuna malaika anayesimamia baraka, anayesimamia kila kitu. Kwa hivyo akiona wewe una adabu, hawezi kukuadhibu wewe hapo mwanaume. Si mnanielewa? Ataangalia vitu vinavyokufanya wewe usiwe na adabu. Kama ni wa kwenu, kama ni vijiwe, chochote kile kinachosababisha usimheshimu huyu, atakiruhusu kionekane kina nguvu kwanza, ili uendelee hivyo. Alafu anakiondoa, anaanza kukipromosha, alafu wenyewe wanaanza kukataa. Maana kama mwanamke alitoka katika mwanaume, vile vile mwanaume naye huzaliwa na mwanamke, si ndio? Na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Je, inapendeza mwanamke amuombe Mungu asipofunika kichwa? Umesema umeokoka na una mume, na mwanamke ndiye anazaa, na uzao wa tumbo lake utakao ubarikiwa. Sasa wewe mwanamke lazima uwe na adabu. Adabu inatokana na kitu kinaitwa heshima. Umpe huyu mtu. Maana mwanaume aoe mwanamke kwa sababu yake? Hapana, kuna jambo analo ili waweze kuendeleza damu yake katika utukufu wa Mungu. Sinaeleweka? Ni uzao wa mwanamke, lakini ni watoto wa mwanaume. Sasa yule anatakiwa akubali. Maana akisha kubali, hakuna malaika atakayepigana na wewe. Kwa sababu yuko malaika katika kila familia kuwapeleka walikoandaliwa.
Amen.
Kwa sauti ya malaika yule mnatakiwa muisikie na ajue kusamehe. Anaitwa Roho Mtakatifu. Na malaika wote hawezi kusamehe. Ni sisi tunaweza kusamehe na Mungu Baba. Narudi tena. Ni sisi wanadamu tunaweza kusamehe na nani? Na Mungu Baba. Roho Mtakatifu hajui kusamehe. Asamehe. Yesu.
Wewe mwambie utaratibu upo. Mpango wa shetani ni kutaka avuruge hicho unachokisikia mmoja wenu. Leo hii atatoka. Nawaambia atatoka. Apende asipende. Sasa wakati nasikiliza mtu aliyenishika mkono tarehe 8 kuamkia tarehe 9 na tarehe 9 akafariki. Kana sikiliza video. Akaamua kuniwekea kakando. Alafu nikajua nikishaangalia video inakuja kwake pia. Kwa hiyo nimesha kwenye YouTube hiyo nimeshaona. Na yeye anajikuta nataka kuangalia. Ambayo ni cha muhimu kwangu sana. Kwa kafungua ile mimi nasikiliza huko. Akasema huyu sasa ana adabu. Bwana akaniambia ana adabu. Lakini sitaki kuonyesha ile hali. Si unajua ugangari wa mwanaume. 23. Utaona lengo lote kwa ajili ya maagizo ya utaratibu. Anasemaje? Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa na ninyi. Nalipokea kwa Bwana niliyowapa na nani? Na ninyi. Ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitwaa mkate na kisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Sema agano jipya.
Agano Jipya.
Agano lolote lisilokuwa la Yesu Kristo litaharibika katika maisha yako na katika familia yako.
Amen.
Agano lolote lisilokuwa agano la damu ya Yesu Kristo litavunjika.
Amina.
Ili wewe uweze kusimama katika neema ya Kristo Yesu ambayo tunajua alikuwa tajiri lakini alifanyika maskini kwa maskini wake katika utajiri.
Amen. Amen.
Amen.
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti hata ajapo. Tangaza mauti nini? Nielezee hapo, ningeweza kuelezea kwa Methali kule Mathayo 29. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 29 alichokisema, hata kunywa tena mzao mzabibu mpaka siku ile pamoja nasi katika ufalme wa Baba yake. Amen. Kwa Yesu pia atashiriki tena jambo hili, mzao wa nini? Wa mzabibu. Kwa unaposhiriki mzao wa mzabibu, unashiriki ya madhabahuni ambayo ni ya baraka kwa ajili yako, ambayo pia itapigana na kinachopigana na wewe, ambacho pia kitateta na kinachoteta na wewe, kitaondoka kasi, kwa sababu amesema, je, walao mzao wa mzabibu hawali cha madhabahu kinachohusu madhabahu?
Amen. Amen.
Tumesoma kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kushiriki kwako leo inasababisha kifo cha Yesu kile hakikuwa kifo ili uendelee kuteseka. Kilikuwa sio kwa ajili yake, kilikuwa ni kwa ajili yako na mimi.
Amen.
Akasema imekwisha. Nini kimekwisha? Madeni yamekwisha. Utumwa umekwisha. Umaskini umekwisha.
Amen.
Magonjwa na maradhi yamekwisha.
Amen.
Mtesi hawezi kutesa tena. Kwa hivyo anafuta kila shtaka inayokushtaki kwa mkosa na anaiondoa katika maisha yako, sawa na Wakolosai 2 mstari wa 9 hadi mwisho.
Amen.
Naona Bwana aliye mwaminifu kutimiza jambo lile alilolianzisha, analitimiza kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haya ni majira yako, ni majira ya familia yako kufunguliwa na kuwa vile Kristo anavyotaka.
Amen. Amen.
Kuna maisha unayoyataka,
Amen.
nakwambia yapo na muda wake na majira yake ni sasa. Sijui unachokitaka, lakini najua wakati nashiriki, Mungu wangu aliumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo ulimwengu na wanadamu na dunia yote. Yeye aliye Alfa na Omega, wa kwanza tena wa mwisho, Yeye anaanzisha na kutimiza. Yeye aliye Bwana majeshi mwenye jeshi lake. Yeye aliye Mungu mwenyezi. Yeye aliye Simba wa kabila la Yuda. Yeye ambaye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Yeye ambaye ameketi katika kiti cha enzi kwa ajili yangu na wewe.
Amen.
Huyo atahakikisha chochote kile kinachotukana jina lake maishani mwako leo kitaondoka.
Amen.
Nimeona mambo mengi. Unaenda kuwa na mawazo ya biashara na utayafanya.
Amen.
Ndoto yako inafanya haraka kutimia, na haya ni majira yake. Hata watu wakuwa na wewe katika jambo hilo wanajitokeza walio wema. Tumeomba jambo hilo jana, juzi. Mambo mema yanaanza kutokea kwako. Kitu kizuri kinatokea kwako.
Amina.
Sijui na maombi gani, lakini ningekuomba kwa agizo hili. Ukifika nyumbani, andika vipaumbele, shirikisha watu. Jamani, maisha yetu hapa nyumbani mnayaonaje? Ni nini mngetaka kitokee katika maisha yetu ambacho tukiomba Mungu atatupa kwa kushiriki jambo hili? Kwa sababu amesema siku ile hamtamuomba jambo lolote. Siku hii atakapokufa na kufufuka akaketi mkono wa Mungu. Kwa hiyo utawaelezea katika kitabu cha Yohana. Andika hiyo Yohana. Maelezo kwa familia yangu. Maelezo kwa familia yangu kwa nini nashiriki jambo hili. Na kwa nini nataka tuandike vipaumbele viweze kutokea. Amen. Hallelujah. Kwa mantiki ya kushiriki meza ya Bwana. Bwana mwenyewe ameshakufa na kufufuka. Kwa tunapofanya jambo hili, tunakumbuka kifo chake na kufufuka kwake. Ya kwamba haya tunayoyaomba yanatimia, yanatimizwa kwetu. Kama ilivyoandikwa. Sasa natoa maandiko. Kama ilivyoandikwa katika Yohana 16 23, mstari wa 23 na 20. Na kuomba uandike kwa makini usikie. Yoyote ambaye hajaelewa aniambie ili niweze kurudia. Marko 11 mstari wa 22 hadi 24. 22 hadi 24, mstari mitatu. Ningeweza kuanzia 23 lakini nataka kuelewa anachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Mna uhakika? Mmeandika hayo? Haya yote tumeyasema hayana budi kutokea. Changamkeni kupokea ile neno.
Amen.
Ili sije kasemwa yale nabii alituambia yametimia, lakini sasa sisi tulikuwa tunadhania kama tulivyosoma mwanzoni, haturushi. Haleluya. Na wale wanaochimba madini tumezungumza, si ndio? Maelekezo tumetoa. Si unaelewa? Okay. Asante. Kwa hivyo baada ya hilo ningependa muelewe. Aliposema jikagueni, Wakorintho walikuwa na acha kula kwao, wanakuja kugombania nini? Chakula cha Bwana. Kwa maana yake ikapotea. Akamwambia wewe si na nyumbani kwako, kula kwanza ili uje ushiriki. Walikuwa wanalewa tu. Kwa hiyo wakawa na matatizo kibao. Hili alitaleta matatizo, linaondoa matatizo katika familia yako. Unajua, unaweza kujiuliza kwa nini Yesu yuko kwenye familia, anataka familia yake inawiri, ambaye ni wewe na mimi. Baada ya kusema haya, niseme nini tena? Ni majira yako na huwezi kuzuilika kufanikiwa. Nikuombe sasa mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote na familia yako iwe na afya kama roho yako ifanikiwe. Ili litimie neno lile liliandikwa, Bwana Mungu wangu akujaze kile unachokihitaji kwa kadiri
Amina.
Amen.
aliyeumba mbingu na nchi.
Vitu vyote kwa wingi kwa kadri ya utajiri wake,
Amen.
ili uvitumie kwa furaha.
Amen.
Huyo ndiye Bwana majeshi, Alfa na Omega, wa kwanza tena wa mwisho,
Amen.
aliyeanzisha JC Kingdom Fire, mahali pa haki yangu. Sema kwa sauti, mahali pa haki yangu.
Mahali pa haki yangu.
Kila kitu kimebadilika.
Amen.
Nataka sasa uombe bila kutoa sauti. Sema na Mungu wako kimya ndani kwa ndani. Sema na Baba wa mbinguni, Baba, nakushukuru jambo lile na lile. Kimya. Sema naye kutoka ndani yako. Usifungue kinywa chako kuongea. Ongea naye ndani yako. Ingia ndani yako mahali pa utulivu. Ongea naye. Ikija machozi, lia. Ikija nini, wewe ile mvunjiko ile. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Nalihimidiwe jina lako. Sasa natangaza, kwa kuwa siku zote walisikia na hata sasa unasikia. Kila mmoja anasema na wewe. Kwa ajili wanaotazama nimenena haya ili jina lako lipate kutukuzwa katika ufalme wako ambao umetuinulia, ufalme wa mwana wa pendo lako, ufalme wa milele, na urithi ambao ulishatustahilisha kuupokea, ambayo ni sehemu ya watakatifu, ikawe dhahiri shairi maishani mwetu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Mambo haya yamenenwa na umeyanena wewe. Baba, asante kwa kutusamehe tunaposhiriki, hautakumbuka maovu yetu wala dhambi zetu, hatia zetu. Utayafuta machoni pako na machoni petu, wala utapatiliza kwa uzao wetu au katika hatima yetu, tangu sasa na hata milele. Kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, amen. La Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo ni mwili sasa wa Yesu Kristo kwa ajili yetu, na tunakunywa mzao wa mzabibu huu kama ulivyoelekeza, ambayo ni damu yako kwa ajili yetu, kwa ajili ya agano jipya, na kukumbuka umauti au kifo chako na kufufuka kwako uliyatenda yote. Kwa utukufu wa jina lako tumemega mkate huu na sasa tunakula. Amen. Tule, tunywe. Na hakuna cha kunizuia. Kila kitendakazi kipo pamoja nami na mtendakazi pamoja nami aliye Mungu. Kila kitendakazi kinachohitajika kinakuwa na wewe. Na maono ya huduma hii yametimia. Asante Bwana wa mabwana.
Familia yangu inakufurahia. Asante kwa kunipa hekima na maarifa na ufahamu. Asante kwa kuamrisha sasa wale wote uliowaweka kwa sababu ya maisha yangu na mataifa na makabila yao wapate kuja kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nami najifurahisha utajiri wa mataifa, nami namiliki maradufu katika nchi yangu, na uzao wangu wote umejaa mali. Watu wanakiri ni uzao uliobarikiwa na Bwana. Asante kwa watendakazi wa kusimamia miradi mbalimbali ya huduma na familia yangu. Asante kwa kutimiza neno lako hata siku ya leo. Asante Bwana wa majeshi. Asante Mungu wetu. Sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Maskini kwa maskini wake nimekuwa tajiri.
Kwa umaskini wake nimekuwa tajiri.
Asante Baba kwa pendo lako.
Asante Baba kwa pendo lako.
Kwa pendo lako nimefanyika mwanao,
Kwa pendo lako nimefanyika mwanao.
na ndivyo nilivyo.
Ndivyo nilivyo.
Sasa nayaendea majukumu ulionipa,
Sasa naendea majukumu uliyonipa.
mapenzi yako yakafanyike,
Mapenzi yako yakafanyike.
nikaimalize kazi ile ulionikusudia chini ya jua, katika nchi ya walio hai.
Nikaimalize kazi ile uliyonikusudia chini ya jua, katika nchi ya walio hai.
Asante Bwana wa majeshi.
Asante Bwana wa majeshi.
Baba, asante kwa Roho Mtakatifu
Asante kwa Roho Mtakatifu
hata kunineemesha niwe na ushirika naye,
hata kunineemesha niwe na ushirika nawe, ushirika wa kirafiki usiovunjika tena,
ushirika wa kirafiki usiovunjika hata milele, katika jina la Yesu.